Eva Filamu Production.
Zote zinatimia?
Hesabu inawezekana zikawa hazijatimia. Hesabu.
Unashangaa nini? Au nijui ndio yule yule ulionipa 50,000 ndio yule nimekurudishia. Kipi kinachokushangaza?
Hivi we kaka, ngoja nikuulize. Kwani wakati unahamia hapa, sisi tulikwambia nini? Tunakuzungusha huko mtaani tunakwambia kuna watu ni wanafiki, watu ni wadhambi. Ulijibu nini? Ulijibu nini?
Mbona mimi sielewi jamani?
Usichokijua kitu gani unanitizama nini? Unachonitazama kitu gani nakuuliza? Ehe. Hebu tuambie kwanza. Umeoja oa?
Umeoa?
Jibu zito.
Sina mke.
Eh?
Eh?
Sina mimi.
Hujawahi kuoa wewe? Ngoja nikuulize.
Mimi ndio nimeoa. Nilioa ndio.
Aya, mke wako yuko wapi?
Kuna maswali sana kwa kama polisi sasa tena inakuwaje? Mimi sielewi mimi.
Usipate kigugumizi. Yuko wapi mke wako?
Sikiliza, mimi sina mke. Sawa? Na kuwa nilishakuwa, lakini mimi mke wangu amefariki.
Hey! Ah! Mke wako amefariki na ugonjwa gani? Yaani maana yake namaanisha yani kwamba alikuwa anaumwa nini yani?
Mimi mke wangu amekufa kwa ajali.
Hey! Hayo! Amefariki kwa ajali. Yaani una hata haya wewe mzandiki usiojua vibaya, uso umekupalama wewe. La! Eti mke wangu amekufa kwa ajali. Kama ulikuwa hujui kwa taarifa yako, tunajua kila kitu. Mke wako amekufa kwa ngoma, ameungua. Sasa nia yako kama uje kuna sisi kutunguza. Umechemka, tumewaiwa na maji baba.
Mimi mke wangu amekufa kwa ukimwi. Mimi.
Shoga yangu, inawezekana mdomo wako ukawa umekauka.
Umekauka. Mpe kwanza kidogo hapa.
Da.
Ah, nini?
Hebu kuwa na stara dada.
Sara, unajua wewe.
Hebu kuwa na stara bwana katika mazungumzo yako bwana dada bwana. Unaongea tu bwana, unaongea. Mko mmepanga kuja na shari hapa, si ndio? Umekuja na shari.
Nimekuja na shari kweli. Kwa mtindo ulionichezea kwa taarifa yako nimekuja na shari kweli. Yaani mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Yaani kwa taarifa yako mimi mtoto wa mjini hatari. Hizi namba chafu. Kwa taarifa yako namba yetu 1 mjini, namba yetu 2 mjini, namba 3 mpaka namba 4 na namba 5 yake. Labda 6 ndo tutakuachia wewe. Upo baba? Kwa hiyo hapo mwenzangu umechemka. Umechemka. Huwezi kutuambukiza ukimwi hata siku moja wewe. Sisi watoto tunaojulikana mjini wewe. Yaani huyu baba ana haya wala hajui vibaya uso umempalama. Unamwangalia na? Unamwangalia nani akuuliza?
Kwanza sikia nikwambie. Sisi tumeanza kudanga toka tuko kwenye matumbo ya mama zetu. Ndio tulikuanzia kudanga. Tena wewe kipindi hicho hujazaliwa ulikuwa bado uko kwenye zipu ya baba yako na kufikiria wewe kukuleta duniani.
Maneno yako hayo mimi ndo siyataki.
Uyataki? Unayajua maneno yangu wewe? Nishawahi kukuonyesha maneno yangu? Nisikilize nikwambie, hizi namba hizi mbili hizi hazina uimili, unatuona watoto tumejaliwa. Hatuhitaji kula karanga, umefeli. Hapa nakwambiaje? Unaona? Ndio maana nikakuletea hiki. Kwa sababu wewe mbabaifu. Tutakuonyesha. Nakwambia yeye tutakufanyia wewe, tutakufanyia dhambi wewe, yani tutakuchafulia. Umtaa tutauona mchafu wewe.
Mwambie huyo.
Utanukunukia kama mavi.
Muone kwanza.
Unatuchezea sisi wewe?
Unatujua vizuri? Unachukulia hizi? Wanatufanyisha sisi kama uje? Hatuwekwi ndimu wala chumvi. Hatunyweki. Kwa taarifa yako.
Na kila mtu atapata habari kwamba wewe umeumbua.
Sasa tutakuonyesha kama hii dunia inatoka chini inaenda juu au inatoka juu inakuja chini. Kwenye maisha tumia akili. Shoga yangu tuondoke.
Unatosha kuangalia.
Bwana mdogo, kwanza kanipe maji. Nipe maji ya kunywa, nina kiu, koo limekauka kweli kweli sana. Naam, barabara. Subiri, mbona hapa? Barabara. Sasa hapa koo limesuhuzika. Leo pedi nitakusema mambo ya mimi, sitaki mambo ya kuongopa, kudanganya danganya mimi sipendi. Nataka niseme jambo lilikuwa la ukweli. Bwana wewe. Mtengera sio mtu.
Mnyama yule.
Tena yule mnyama.
Kwa hiyo mnyama aina gani?
Kama tembo sijui punda, hii ndio inawezekana ikawa hivyo hivyo. Mtengera. Mtengera kukwambia wewe umemuua rafiki yake Mgosi. Umemtoa roho.
Hivi ninakusikia vizuri au inakuwaje?
Nasema hivi, Mtengera anasema wewe ndiye ulimuua rafiki yake Mgosi, we mbaya na we ni mchawi.
Mimi huyo. Mimi nimemuua rafiki yake.
Nasikitika sana sasa. Kali.
Asante.
Ndio vizuri.
Nenda kaka, asante.
Sasa kaka, asante hiyo upokee hayo mazito. Sio unapokea kama unapokea fedha.
Kaka, mimi si muuaji. Nenda.
Umechelewa.
Mbona mmekaa chini?
Kama unafunda mwali humo ndani. Weka chini panatosha bwana.
Jamani. Hapo hapo natosha?
Panatosha sana, ukika kwanza pembeni bwana.
Kwa vile mmeridhika, haina shida.
Sawa.
Umependeza?
Yaani ngai ngai. Unajua ngai ngai? Huna hata kidoa. Sasa kwa kung'aa huko unang'aa.
Mmeanza.
Unang'aa tayari huna hata kidoa.
Na washinda nyie? Wanawake wa mjini wenye nyama zenu.
Ndio sisi.
Hey.
Kwema.
Kama mnavyoniona. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kucha.
Haya. Shoga yangu, yaani tumetoka kulianzisha varangati huko. Nakwambia tumelianzisha varangati. Ukisikia tumepelekwa polisi, dada usishtuke.
Nyinyi hao?
Oho.
Sisi hao.
Ninavyowaona hivi.
Hiki mama. Hiki nakwambia nimeenda kumlainisha mtu mdomo. Nimeenda kumlainisha mtu mdomo maana naona mdomo wake mkavu, kujibu maswali hawezi. Nikasema ya nini nikulainishe kwanza.
Hichi umetoka kumlainisha mtu mdomo. Kwa hichi kilainishi, si ndio?
Mambo ya mafuta.
Na marima.
Uchungu.
Haya, ilikuwaje kwanza?
Huyu hapo ndo kayasababisha yote haya.
Dapau, kuhusu issue nilokuambia ya ule kaka ndio kwamba anataka kunioa na lazima anioe. Kumbe ana ukimwi. Hey.
Sijakuelewa. Aliyotaka kukuoa kumbe mwathirika.
Unajua ana ukimwi?
Wewe umejuaje? Mmeenda kupima?
Ha! Siku zote mtu anakunyima tonge hapa mjini, lakini sio maneno.
Ni kweli.
Nadhani hilo nalijua. Nimeyapata mazima ya moto.
Okay.
Yote nimeyapata. Kwa nini tunichelewesha? Muulize tu huyo hapa atakwambia mziki wake tuliofanya.
Hivi yule baba anavyokuona na uzuri huo, mwenyewe mtoto mtoto, shavu shavu, mtoto umeumbwa ukaumbika, anataka kufanya kazi ya kula panado kila siku.
Umeona eh?
Ndugu yangu, unaumwa malaria na mtu mpaka akushikilie, utaweza kumeza vidonge kila siku?
Shoga yangu mwenyewe njegere hataki kula peke yake, anataka apate mwenzake wa kumsaidia. Mwenzake akisahau kikopo kiko wapi, mwenzake anamwambia kikopo chenyewe hicho hapo. Tule njegere.
Yaani tungelipata la kulipata mimi na bibi huyo.
Shoga yangu, taratibu na kauli zako.
Tungelipata vipi?
Kwani mnaenda wote wawili?
Tungelipata? Ndo Tunamwambia taratibu na kauli zake, ungelipata wewe, kwani mimi yule na mahusiano naye?
Yaani namaanisha kwamba angetuua na Tunu, mfano mimi na wewe marafiki, au sio? Mimi na wewe kampani moja. Hivyo mtu mwenye virusi anachaguaga. Ukifanya masiara anakutongoza wewe, kutoka hapo atakutongoza rafiki yako ili mradi tu wote tule njugu.
Haya, wewe umejuaje?
Mungu mimi nasema mkubwa sana. Tena Mwenyezi Mungu mkubwa kanijalia yule baba, mimi namshukuru Mpondi. Namshukuru sana.
Mpondi huyu huyu?
Mpondi huyu huyu. Tena namshukuru sana. Kaja yani kanipa yote. Sasa nilichokifanya, tulimwacha. Tulimpa na Tunu tulimpa.
Jamani.
Unaomba hata kuongea hawezi. Unajua hata kuongea hawezi, kigugumizi. Vile alivyoniambia Mpondi vyote, hata kimoja hajakikataa. Na vyote kavikubali. Eti mkewe kafa na ukimwi, eti anaficha kwamba yeye hajaoa. Akati bwana mkubwa kaoa na mkewe kafa na ukimwi. Kwa hiyo katoka huko huu, anataka kuja kuniambukiza mimi. Nataka nikuoe, nataka nikuoe. Upo?
Shoga yangu wewe ulikuwa hujui kwa sababu ulikuwa umekaa ndani. Lakini haya mambo kila mtu anajua, yametapakaa kote. Na huyu baba kila neno linalotokea mtaani analijua yeye. Labda mwenzetu anatumia hapa, ana kioo. Anajua kila kitu, maana mtu mkubwa yule.
Na yule baba lakini sisemi kwa ubaya, anatusaidia kiukweli. Mimi mwenyewe unavyoniona nisingejua kifo cha mume wangu bila ya Mpondi. Yeye ndio kanieleza kila kitu kwamba Dula ndio kamuua mume wangu.
Yaani hadi kuku wanajua, mtaa mzima wanafahamu mambo yote yaliyotokea kuhusu wewe mume wako.
Sawa, shoga zangu wote mnajua. Mnanisaidiaje au tunamfanyaje ili liwe fundisho asije akarudia tena kwa mtu mwingine, liishie kwa mume wangu.
Mfanyaje? Kazi ndogo hiyo. Yaani hiyo kazi yenyewe sana kumpa mgonjwa uji. Nani? Shoga yangu, tunaenda kukodi Kigoma yule cha Uruguay. Tunaenda kumchamba yule, nakwambia kuanzia kwenye unyayo, utumbo wake wa ndani mpaka kwenye nywele.
Yaani hicho Kigoma tunakianzia kule yule kule kule kwa yule maiti yai. Ndio tunakianzia kwake. Tunampa, tunacheza. Tunampa, tunacheza. Kisha ndo tunarudi huko kwa Dula. Upo shoga yangu, unaguna nini?
Ambia hiyo siri yake. Kaweza kumuua mume wangu mimi. Leo nimfuate pale na Kigoma ndugu zangu. Kitakachofuata kufa na mimi. Kwa hiyo siwezi.
Yaani mimi nilikuwa najua labda unatukataa yani. Yaani hutaki Kigoma. Kumbe unamuogopa. Sikiliza nikwambie, kuna kile Kiswahili chetu tunasemaga hivi, mchawi mpe mwanao akulelee. Unajua namaanishaje? Yule pale yule tunavompelekea kile Kigoma, tunavompa yale yetu, watu vile wanavojaa, si wanaona, si wanasikia. Ukitoka hapo hawezi kukufanya kitu chochote, wala sisi hawezi kutufanya kitu chochote, kwa sababu anajua watu wote washafanya nini, washajua. Sasa wewe hapo unachokiogopa wewe hapo kitu gani? Na tukimfanya hivyo atatuogopa kama ukoma. Unajua kutuheshimu.
Sasa niambieni, lini tunaenda na hicho Kigoma?
Shogangu, nakwambiaje, huyo tunamnyoosha mbona? Tuachie sisi. Tupe siku hizi tatu, taarifa tutakuletea.
Kama tulivyo ndio sisi kama sana.
Wanawake wa mjini mnaijiamini wenye nyama zao.
Wewe tunatujua.
Mbona leo nimekuona umetoka wakati tunakwenda kazini, una mawazo, mpole, mnyonge, na mpaka sasa hivi umerudi na kuona bado mnyonge. Nini kimekusibu?
Babangu kweli. Kwani nimeumia sana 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 na mawazo sana mzee wangu. Maana unavyoona hapa nimerudi sio wakati wangu wa kurudi kazini. Hata kazi kwa nini hapa kaliki nimeshindwa kukaa babangu.
Lakini sio mimi babako.
Ndio.
Kwani usiniambie? Hebu nieleze nini walichokuambia.
Mzee wangu, si unakumbuka yule binti ambaye unaniambia yule? Yaani amenifanyia vitu vya ajabu sana na hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Yaani amekuja pale na mwenzake wametokea huko. Wakafika pale. Yaani wamezungumza maneno ambayo mimi babangu siwezi kutanua kinywa changu kukuambia mzee wangu.
Kwani unanificha sasa? Na mimi nimekueleza usiogope kitu, nikusaidie ushauri. Mimi ndo baba yako, sasa unanificha na mimi babako. Nieleze.
Yaani wamenitukana matusi ya nguoni. Wameongea maneno mengi. Yale maneno yale ulioniambia mimi wale sijui ameathirika. Yote akaja akanigeuzia mimi ndo anasema eti mimi ndo nimeathirika sasa. Baba amezungumza maneno ambayo mimi siwezi kutanua kinywa changu kukuambia na lakini mzee wangu Ashakum sio matusi. Anasema eti wao wameanza umalaya yani eti kabla mimi sijazaliwa.
Nikaamini kweli baba yale ulioniambia sadakta.
Nisikilize. Mimi nilikueleza. Na kuna kitu mwanangu unisamehe. Nilisahau kukuambia. Hicho anacho bibi. Yule si unajua anakula zile baadhi zao njegele zao zile za ukimwi zile.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa ziwa zinapanda kichwani. Na kingine yule aliugua uchizi yule ndawazimu. Kwa hiyo ukisikia watu wanamuita chizi fresh, chizi fresh. Yeye. Unapotembea hivi usishangae mtu akaita chizi fresh ujue yeye. Ai ndio anamuita. Wanamjua kwa jina hilo. Chizi hamna kitu mwanangu, mwanangu. Na ndio maana nimekusihi umefanya. Ndio maana nikaona kusihi mwanangu. Achana naye. Sasa umeona mwenyewe.
Leo mimi nimeliamini mzee wangu. Basi baba, acha mimi nende nikapumzike baba.
Nashukuru. Nashukuru.
Hii bwana chukua bwana.
Yaani ni baba.
Wewe chukua tu mzee wangu, chukua.
Ah, mwanangu utaonekana kama nimekuuzia maneno. Maneno yauzi baba.
Baba hamna.
Bwana basi mimi nanitosha hii.
Hamna.
Wewe nanitosha hii hapo bwana.
Hamna baba. Hamna shida mzee wangu.
Bwana, asante sana mwanangu.
Nyumbani wewe usisikii kitu chochote mzee wangu.
Basi hakuna shida. Mimi sitaki bwana, wewe mimi kamuzi hapa neno baba. Nashukuru baba.
Shukrani baba.
Nashukuru mzee wangu.
Asante baba.
Haya.
Haya. Baki salama mzee wangu.
Basi inshallah. Tukale wapi? Ndio tunakula. Sijui yenyewe hii hapa. Dagaa inachemka. Asha. Mwanangu hapo kuna kijana kaja. Hamia hivi karibuni karibuni. Huyu kijana mbona mtanashati mzuri tena kasimama vizuri na wewe. Yaani mkiendana na wewe mnaendana utafikiri mmezaliwa wote pamoja. Na ana fedha, si mchezo. Fedha anayo. Sasa watu siku hizi tunataka nini? Fedha. Kwa hiyo mimi nataka nimchombeze chombeze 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 ili mwisho wa siku aje akuoe. Tuishi tukimpata huyo mwanangu ana hela, pesa nyingi. Kwa hiyo maisha yatakuwa mazuri mwanangu, kila kitu kitakuwa kizuri. Mimi ndo ninachotaka hicho. Nitafanya kila njia akuoe.
Yaani baba, wewe ulisikia nataka kuolewa? Ulisikia nataka kuolewa lakini kwa huko mimi napotembea huko sipati wanaume. Eh? Labda tu cha kukusaidia. Huyo kijana huyo tulichune, sina hela. Tulichune mwisho wa siku ambuli chochote hapa. Na shughuli miezi mitatu najua juzi nimetoa sare hapa. Tunataka twende tukamtoe suna. Mtoto wa mama nani? Masumani. Eh? Mambo hivi. Niolewe mimi nifungue fungue kitu gani? Aka. Yaani baba naye ushanitibua. Utapika wewe na utakuna nazi wewe. Mimi niache bwana.
Asha. Mimi ni kuna nazi, naongea swala la maana ile alikwambia ni kuna nazi. Basi mama njoo kuna nazi, njoo utoe nazi zako.
Sitaki.
Ah, bwana vipi mzee?
Safi mambo.
Fresh kama kawaida.
Safi ndio.
Wewe mnaona unakucha.
Kwema.
Poa basi, mishale kidogo.
Wewe, sikia. Jitahidi leo jioni uje nyumbani kwangu. Nataka kumjua nani mbea.
Jua nani mbea?
Naam baba.
Na bwana mimi nilikuwa nakutafuta kwa kweli. Hizi nimekuvizia, nilikuwa nakuvizia, bahati nzuri leo umekuja hapa upate maneno.
Ndio.
Naam. Bwana wewe unatambua uliniambia mimi kwako kama ni nani?
Wewe mimi nimekupa nafasi kama baba yangu. Na sio kama baba yangu, yani ni baba yangu, siwezi kusema kama.
Je, baba yako anapokuambia kitu unabisha?
Haiwezekani. Na mimi nilikwambia baba yangu kama utaona kuna sehemu nimepinda basi kama kijana wako natakiwa uninyooshe. Maana wewe ndio mwenyeji wangu hapa.
Sawa. Kuna dada mmoja mweupe hivi, nene, ana ndevu ndevu ndevu, unamfahamu?
Yule namfahamu. Namfahamu.
Mwanangu, yule dada hatamaniki hapa mtaa mzima, kishaharibu na kishaua watu. Na kashasema kabisa wewe atakuua pole pole. Yule bibi anakula mbaazi, si njegere zao zanabwia.
Yule ana virusi kaathirika na ukimwi. Mwanangu, kwa hiyo utakujua namna hiyo. Unaona siwezi kuvumilia nikuite nikwambie utapotea, utaangamia.
Usiniambie mzee Mpondi.
Eh, baba. Fikiria hapo. Kwa nini unataka kuingia sehemu kama wakati sehemu nzuri zipo? Unataka kuingia sehemu mbaya kama ile na usije ukawa ushaingia baba. Sasa sielewi tena.
Alhamdulillah. Mungu ananipenda babangu.
Yule dada hafai. Yule chekecho hapa katoboa kote ninavyokuambia hivyo, kesho amaliza tatu wengine wamekufa ninavyokuambia. Na hana siri. Wewe tena unakumbuka ulimpa 50,000? 5,000 5. Hujampa?
Kweli mzee wangu.
Eh?
Kweli.
Ndio nitakueleza mimi alwatani hapa maarufu.
Kweli.
Hakuna kitu kinafanyika sijui. Ndio nakueleza leo mwana. Ulipoingia pabaya unapoteza pesa yako bure. Utaondoka na wewe mwenyewe.
Baba.
Pole sana.
Nashukuru sana babangu. Sana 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 babangu.
Je, umewahi kufanya chochote?
Kweli mimi ule nikopo, mimi ule na mahusiano naye. Na nimeanza naye mahusiano kwa yani sio muda mrefu, muda mfupi tu. Na kusema ukweli kabisa mimi sijawahi kutembea naye. Nashukuru Mungu, naomba Mungu hapa ameniokoa. Namshukuru sana Mungu wangu. Na isitoshe kweli mimi hela shilingi 50,000 nilimpa na 5,000 kweli.
No.
Kabisa hiyo sikatai. Lakini kama unavyojua tu vijana katika kumweka karibu mwenzio nini kusaidiana, nilikuwa namchukulia kama mwenzangu kusaidiana naye baba yangu. Na mimi kabisa kusema kweli kabisa. Yaani matarajio yangu baba nilikuwa nataka wewe ndo nikufuate, nikushirikishe usimame kama mshenga wangu.
Vizuri. Fanya vizuri. Sasa nikwambie, nikurahisishie.
Naam.
Mimi sitaki uhangaike. Sitaki ukutane na magonjwa kama hivi. Mimi nina mwanangu. Akisimama na wewe mnaendana vizuri, nitakupa bure. Utakachofanya wewe kwenye barua utaweka milioni 2.5 au 2. Basi nakupa bure. Mtoto katulia, hana shida, yuko hapo nyumbani. Na wallahi huyo mwanangu hatoki bila mimi kutoa ruksa. Nikwambia ndani ndani.
Na babangu mimi hamna shida. Kwanza kusema kweli mimi yani sina zaidi ya kusema zaidi ya asante sana babangu, na ninaamini kwamba umenishiba mwanao. Kwa sababu umeniamua kuniokoa katika janga zito.
Sana
Umenirusha katika shimo kabisa la moto babangu.
nasema hivi, ungeumia, ungeingia pabaya. Mimi singekuwa upotee. Anaenda kulilia mwanangu. Mtoto wangu namna hiyo akuwe. We! Wallahi nakwambia nisingekubali babangu.
Bwana basi mimi nimeelewa babangu. Usifikie huko mzee. Usifikie huko babangu.
Sasa.
Baba mimi nasema umeniokoa na mimi kuhusu swala za 5,000 5 mimi ndo pesa ambazo unazozipenda tu babangu. Hata nikienda benki mimi huwa nasema tu kwamba jamani nipeni shilingi 5,000 5 zile 10,000 10,000 mimi sizipendi. Hata hapa sasa hivi tu nimetembea mzee Mpondi mimi na shilingi 11,000, maana yake kwamba ni 5,000 5 mbili na 1,000.
Ndio ndo hela zako.
Babangu. Nakushukuru baba bana, tutakunywa soda. Kunywa soda.
Asante. Asante mjomba.
Usijali babangu, usijali.
Baba.
Wewe umeniokoa katika shimo la moto mzee wangu. Nakushukuru sana, wala usijali mzee wangu. Na wala usisite kuniambia kitu chochote kile babangu.
Baba, hata kesho leta milioni 2 uchukue mzigo.
Mimi nalifanyia kazi mzee wangu.
Sawa?
Nalifanyia kazi kwa sababu wewe ndo nilitaka nikufanye mshenga. Acha sasa nitafute mtu ambaye anaweza kalisimamia hilo jambo upande wako mzee wangu.
Hakuna shida. Hakuna shida baba.
Shukrani.
Hakuna shida baba.
Nisikilize. Mimi taarifa zenu ninazo muda mrefu sana na tetesi zenu katika mtaa. Mnanichafua sana. Mimi sijamuua mumeo. Nimuue mume wako ili iweje? Mimi kweli mchawi. Lakini uchawi wangu siwezi kumuua mtu bila sababu ya msingi. Uchawi wangu siutumii kwa vitu vya ajabu ajabu vidogo vidogo ambavyo havina kichwa wala miguu. Sikia. Mimi nimeshamjua nani aliyehusika na mauaji ya mume wako. Kwa hiyo jioni ya leo nakuhitaji nyumbani kwangu. Nije nidhihirishe wazi nani aliyehusika na mauaji ya mume wako.
Sawa, lakini mimi sio kwamba anaitoa taarifa kwamba wewe ni mchawi, ila kutokana na uvumi ulioenea mitaani. Sio kwamba mimi nasema wewe ni mchawi.
Wewe, sitaki kujua taarifa, sitaki kujua habari. Jioni nitakuhitaji kwangu.
Asha. Unakwenda wapi? Mwanangu. Mbona unanitia aibu? Nimeshakukataza kuvaa nguo kama hizi. Eh? Wewe sasa umeshapata mchumba tena tajiri ana pesa, unataka uwe na maisha mazuri. Nimeshakusifia mwanangu, nimejitakama, nimejitoa, tena nimejisifu kwa yule mtu. Unataka kunitia aibu na mimi sina maana yake, anione mimi mzee vizuri. Mtu ana hela vizuri kabisa mwanangu, kwa nini unataka kufanya kama hivyo? Nimeshakwambia nguo kama hizi mimi sitaki uvae. Wewe sasa hivi nitarajiwa kujidai, unataka kuolewa mwanangu. Unakataa pesa. Kwa nini? Hapana. Nimeshakwambia sitaki uvae nguo kama hizi. Wewe unataka kuolewa mwanangu, sasa hivi usinitie aibu. Yule tajiri, yule mtu ana hela. Leo unataka kujifunga tukupata hela. Mimi mwenyewe nimejisifu na kwamba nimejitoa mzee mzima kwa sasa sina maana mzee mzima wewe. Nisikilize vizuri. Sitaki uvae nguo hizi. Na sasa hivi kutoka hapa sitaki. Kwa sababu nishajitakaba mwanangu atoki bila mimi, haendi kokote. Sitaki kuona unatoka na nguo hizi marufuku kuvaa. Unataka uolewe. Sawa?
Baba naye unajua unachosha. Mimi kwamba nataka kuolewa. Mimi nimekwambia nataka kuolewa na mambo yangu kibao, wewe mchumba simtaki wala sitaki ndoa. Ningekuwa nataka ndoa singeliona hapa. Mishe zote hizi mimi nimekwambia nataka kuolewa, mimi na mambo yangu kibao hapa amenikaa kichwani mambo yangu kibao na namba masuala ya ndoa, mimi usinitibue bwana, mimi naondoka zangu.
Asha. Asha. Huyu mzee mtoto wa kiume atakufa kitu sasa. Kwa maana watu hawataki jamani. Iko nje jamani. Iko nje msombi jamaa toe barua. Yaani na toe barua milioni 2. Ni iko nje nini? Ndio kuzitara mtoto.
Wewe nisikilize. Jioni ya leo nakuhitaji nyumbani kwangu, nataka kujua nani mbea.
Yaani kiukweli mimi niseme tu, haya mambo siku nyingine tuyabadilishe. Tusifanye mambo ya Kiswahili. Toka 11 sisi tuko hapa kumsubiri mtu mmoja ndo anaingia sasa hivi. Tumalizeni basi wengine tukajipumzishe. Hivi kweli kweli jamani, eh? Tunakwambia basi kama vipi kigairishwe hicho kikao kiwe hata kesho mapema. Wengine tumeacha tui zetu huko nyumbani na tukataza. Hivi kweli kaka, kwa sababu ya hii shughuli unayoifanya ya kichawi ndio utukomoe sisi ndugu yetu? Eh? Acha mambo bwana, acha mambo. Usifanyane hivyo.
Nisikilizeni. Tuliyekuwa tunamsubiria ni huyu bwana, ndio mhusika mkuu. Huyu ndio mhusika mkuu wa hili. Leo nataka kumaliza hizi kelele kelele na maneno maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Huu uzushi uzushi ambao haueleweki eleweki hapa mtaani. Nataka kuumaliza na nataka niwatajie nani mhusika mkuu anayeeneza eneza habari ambazo zina kichwa wala miguu. Mhusika mkuu ni Mpondi.
Ah. Du, unasema kweli?
Kwa hiyo mimi nacheka hapa.
Mtu kutosema ukweli sio lazima asicheke.
Hiyo sio kweli. Yule mzee yani hawezi kuwa na mambo kama hayo kabisa. Yule mimi ni mzee wangu. Na anazungumza vitu kwa ushuhuda kabisa. Akikwambia kitu, akikwambia hivi basi kinakuja kutokea. Kwa maana anakuwa na ushuhuda na anachokisema. Alafu leo uje kutuambia yule mzee ndo anahusika na haya mambo. Yule mzee ni mwokozi, mimi mwenyewe ameniokoa kabisa. Achana nayo mambo bwana.
Katika watu walionusuru mimi ni Mpondi. Sasa leo ukiniambia yeye ndo mbaya, sikuelewi.
Hivi kwa nini nyinyi watu wabaya mmekuwa mkiyafanya mabaya kupitia migongo ya wengine? Jambo kwa unalifanya wewe unasema fulani ndiye mbaya, fulani ndiye mbaya. Kwa mfano sisi tunaamini vipi?
Kwa hiyo ina maana nyinyi mimi hamniamini.
Sio kwamba hatukuamini. Kama wewe unataka sisi tukuamini, kwa nini hujamuita Mpondi kwenye hiki kikao?
Nyinyi mnatakiwa mtoke kwenye kiza mlichokupo nacho. Nyinyi mpo katikati ya kiza. Haya mambo mengine haya yanatakiwa tuyamalize sisi wenyewe. Hakuna kumhusisha mtu. Ni kuwaweka wazi, alafu nyinyi ndio mkachukua maamuzi mfanye kitu gani. Mimi nadhani wote nyinyi hapa mnafahamu kwamba mimi ni mchawi.
Hilo liko wapi?
Tena mimi ni mchawi kweli kweli, ila uchawi wangu mimi sifanyi uchawi wa kijingajinga. Sifanyi uchawi ambao hauna akili. Sifanyi uchawi usiokuwa na maendeleo. Mimi uchawi wangu ni wa maendeleo.
Kwa hiyo hata wakuua mtu pia ni uchawi wenye akili.
Mama, ikibidi kuua basi nitaua. Chunga kauli zako mama. Nataka niwadhihirishie kwamba iko mnachofikiria nyinyi kwangu mimi sicho.
Hapo sawa.
Yule dada hatamaniki hapa mtaa mzima, kishaharibu na kishaua watu.
Na kashasema kabisa wewe atakuua pole pole.
Akasema jimbo liko wazi, wagombea tupo. Nikasema hapana.
Dula ndiye aliyefanya mambo haya. Mtoto mwenye ndevu yule mwenye midevu.
Ha. Ah ah. Kumbe ni
Mpondi.
Nyinyi bado mpo kwenye kiza kikubwa sana. Mnatakiwa muwe na busara na msikilize watu wanavyowaambia. Sasa mimi na imani mtakwenda kumtafuta nyinyi Mpondi, na kama nyinyi mkishindwa kwenda kumueleza ukweli huyu mzee, basi mimi nitazungumza naye kwa herufi kubwa. Kweli.
Mpondi. Mpondi.
Wewe si utoke nje.
Hey, jamani mashoga zangu. Mambo. Mambo. Karibu nashukuru kunitembelea.
Unachelewesha wewe.
Songa basi nawe mambo. Karibu sana kunitembelea. Tazama mlivyopendeza, tazama chuma hicho. Tazama chuma hicho. Mambo kama kawaida yako. Wewe nini utakujiingiza kwenye shilingi 50,000? Sisi bei yake ndio maana tukataka kuongeza shilingi 10,000. Sanda ile. 50 umeitumia lakini jamani. Kama umetembea naye ndugu yako umeumia, lakini najua wewe tena mpaka leo nalii.
Hey!
Utu.
Mtu mzima mjalaana wewe. Nyo! Mzee wewe mtu mzima kisheti wewe mjalaana mparamia ukuta usiyejua vibaya. Hivi wewe umenyevuliwa kitu gani wewe ukachukua mambo ya wengine ukaenda kuyaweka kwenye kigoda yanakuhusu? Usiekae nyumbani kwako ukamfunda binti yako apate mume aolewe. Mengine yanakuhusu? Nakwambiaje? Kwanza wewe njoo hapa.
Njoo!
Hebu kaa hapa chini.
Kaa chini. Yaani tumekuja kikazi. Hatutaki kupoteza muda.
Subiri nini? Tukusubirie nini?
Sikiliza wewe mzee. Yaani siku zote nilikuwa nasema kwamba huyu mtu mzima huyu ni sawa na umri wa babangu mzazi. Nikakuheshimu, kumbe mtu mwenyewe hutaki kuheshimika. Mwangalie kwanza.
Unamwangalia na?
Sasa wewe si unapenda kazi za kike?
Anapenda.
Subiri nikupe.
Mpe.
Kazi ya kitu gani?
Tulia. Kama unanyolewa mwanaume.
Hapo.
Au
Uchungu tulia.
Nitakubalarua.
Tusikujazie nzi.
Nitakubalarua.
Tusikujazie nzi.
unanifanyia nini sasa hiyo? Jamani
Yaani bora utulie kuliko kuleta papara ndugu yangu hapa, tutakujazia anzi utajua sie nani.
Hey.
Mungu hataki namna hiyo jamani.
Una shombo? Una shombo utaweza kuamiliki nzi?
Unasemaje? Unajua Mungu hataki leo.
Sikiliza nikwambie mtoto.
Shenzi wa tabia wewe.
Mwanangu mimi sasa hivi mnanitia aibu wanangu. Mimi mtu mzima lakini
Tulia. Tulia.
Tulia hivyo hivyo.
makamu haya mimi baba yenu lakini.
Tulia bado, yani tulia. Tunataka tukupambe mtoto wa kike. Wewe si mwanamke?
Wewe mwanamke, tulia upambwe mama baba we.
Jamani, mimi baba yenu lakini.
Una wasiwasi gani?
Baba yenu jamani.
Baba yetu ila wewe ulikuwa hujui kasema nao.
Maarufu mimi hapa.
Au sio?
Umaarufu wangu msikia.
Waumbea.
Wataujua leo maarufu wako. Sasa umeshaanza hatua ya kwanza. Kuna hatua ya pili inayofuata. Tulia tu.
Unaniharibia nyumba yangu mwanangu mdogo jamani.
Wewe, tulia.
Wewe nimekwambia tulia.
Tulia. Tulia bana. Mpondi, unatupotezea muda ujue.
Mnataka kufanya nini sasa mwanangu?
Naomba utulie, naomba utulie.
Wewe mzee jishikilie wewe.
Kapendeza. Hey, jamani mrembo huyu.
Jamani mimi nasali jamani.
Unasemaje?
Unaswali nini unamwaga maji tu wewe?
Una swali? Leta ya kofia yako unafanya kama uoga kuvu hapa. Hebu weka huko.
Hey! Uchungu!
Wale uchungu umeuona?
Umependeza.
Jamani umenoga, jamani uchungu.
Jamani mimi maarufu hapa jamani, na nitakuwa na mchawi maarufu mimi.
Tina, oh, Paulina. Huyu hapa huyu. Ule mwembu wetu, leo kindengereko.
Ndio.
Haijui ngoma kindengereko. Sasa nataka nimtolee ngoma kindengereko haijui.
Haijui. Ehe.
Kimbamba ndingo kisikiamba, tukutuku, mwali wangu njoo. Mwali wangu njoo. Mwali wangu njoo. Kimbamba ndingo kisikiamba, tukutuku. Na kibwana ndio hichi hapa ninakuvalisha leo uicheze ngoma kindengereko. Wewe si mwanamke, niangalie usoni. Wewe si mwanamke, ulitegemea ndio kukumbatia mbuyu aliyakuwa mikono yako ifiki mgongoni. Leo hapo umechemka. Kwa taarifa nakwambia hivi, hizi ngoma nyingine baba yangu, hizi ngoma nyingine unachofanya chongo chongo kama jogoo la mumbi. Unitazama hivyo. Utatuambia leo kama bahari kwa nini imekuingia maji ya chumvi? Upo baba yangu, mwangalie, uletee, ana ukimwi, ana ukimwi. Umekuja kuniambia mimi ana ukimwi, umeenda kule na mwambia mimi nina ukimwi, ili mradi mwanao apate kuolewa. Sasa kwa taarifa yako mimi riziki yangu ipo pale pale. Haya.
Hey!
Uchungu! Kwa taarifa kwa habari ndio hiyo.
Uchungu!
Na huyo mwanao hataolewa daima. Haya nitamfanyia mimi fitina. Mwanao aliolewa hajaolewa? Yuko wapi? Yuko wapi huyo mwanao? Mwangalie mzee ana haya, huyo anajui vibaya. Hilo wigi lilivyokunogesha. Niangalie sasa, wewe si mwanamume, wewe si mbea, wewe shiti una
Hebu tu selfie. Kuacha mambo yako ya kufanya, kuja miguu yako mpaka nyumbani kwangu kutaka kunigombanisha na jirani zangu. Dula ndio kakuulia mume wako. Huna haya. Yalikuhusu. Nilikuuliza mpondi mzigo umeuelewa? Ukajifanya unasuasua. Ungesema, lakini sio kunigombanisha na majirani zangu. Mwanaume fisadi wewe, huna aibu wewe.
Wewe mzee, niangalie unanionaje? Yaani sasa hivi mimi ndo mkono, alafu wewe ndio tumbo.
unapaonaje hapo kulivyonoga?
Hivi kwanza hamna mwenye simu hapa angalau tupige selfie.
Naanzaje kusahau simu wakati nimeingia kwenye ndoa?
Ehe.
Pambe
Hey!